Mambo vipi?
Mambo fresh.
Safi, naona mmetoka kuwapokea wananchi, mapokezi yameendaje?
Yeah. Mapokezi yameenda vizuri kama ambavyo tumetarajia. Kama unavyoona hapa, timu imekwisha wasili mkoa wa Dodoma kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya wana Mangush, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndimba, katika dimba la Jamhuri hapo kesho. Mapokezi mazuri, mbali pia na mapokezi, maandalizi pia yako vizuri mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu, tunasubiri kukuche, kazi kama kawaida, na kama ambavyo tunafahamu kwa Wadodoma sisi, inapokuja swala la kutafuta matokeo hatujawahi kuangusha timu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba sisi kama mashabiki, wanachama pamoja na viongozi kwa ujumla tumekwisha timiza wajibu wetu. Tunachokisubiri ni muda kwa ajili ya kuingia uwanjani tukaonesha burudani ambayo ni nzuri zaidi.
Awamu hii inaonekana mwitikio umekuwa mdogo sana tofauti na awamu nyingine zote kwenye mapokezi ya Young Africans wanapokuja Dodoma. Shida ni nini?
Ya, mapokezi yamekuwa madogo au hayajaleta ile nini, lakini nadhani hata hivyo ni kutokana na hali ya hewa, kila mmoja anafahamu. Hatujataka kufanya mambo makubwa. Kubwa zaidi ni kuipokea timu, na hata kwenye hamasa hatujafanya hamasa kubwa kiasi hiko.
Kwa nini hamjafanya hamasa? Hamna imani na timu yenu?
Tuna imani sisi, hatujawahi kuwa na shombovu katika upande wa mapokezi ya timu. Imani ipo kama kawaida. Mwanzoni nilizungumza kitu kimoja kwamba kutokana na hali ya hewa kwa upande wa nchi yetu kwa hiyo tunatafuta namna ambavyo ikae, lakini ndio hivyo. Kikubwa zaidi timu tumeipokea, imefika. Na kama unafahamu tupo nyumbani lakini tupo ugenini. Umeelewa vizuri? Tupo nyumbani ni kama tupo ugenini lakini kama tuko nyumbani. Kwa hiyo Yanga sasa hivi iko ugenini.
Ukiwa na maana gani?
Wenyeji ni Coastal Union, sawa? Wenyeji Coastal Union, lakini sisi kama wana Dodoma tumechukua design kama mara mbili kwamba sisi ndio wenyeji lakini pia tuna act kama tuko ugenini, lakini matokeo ni yale yale. Lazima tupate ushindi kama kawaida, point tatu ni muhimu sana.
Coastal wameahidi kuwaangamiza. Mnaiona hiyo nafasi ya nyie kupata matokeo dhidi ya watu ambao wamejiandaa kwa muda mrefu sana kwenye uwanja huu wa Jamhuri?
Wamesema wao wale wakwezi wa nazi, sisi tunawaheshimu sana, lakini kama amezungumza hivyo kwamba labda pengine wameahidi kutuangamiza, wao ndio watakuja kuona kile ambacho kitawatokea. Waulize kule ambako tumetokea, lakini kikubwa sisi tunachokitafuta point tatu, tuingie kwa kuwaheshimu na tunaamini kwamba ni timu kubwa pia na wao.
Wewe ni katibu bila shaka wa tawi la mji mkuu na ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa.
Mwenyekiti wa kamati ya hamasa.
Hebu tuambie ratiba sasa ikoje kwa timu kwa sababu ishafika.
No.
Kipi ambacho kinafuata baada ya hapa?
Ya, baada ya hapa, baada ya kuipokea timu sasa, wachezaji wataingia kama ambavyo wameingia hapo hotelini kwa ajili ya kupata mapumziko kidogo kutokana na safari. Saa 11 timu itakuwa uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa siku ile, unajua tendo siku ambayo iko tulionayo kwa siku. Baada ya hapo watarudi kwa ajili ya mapumziko pia. Kesho ndio mchezo wenyewe.